Hivyo kama TIRA wamekubaliana kushirikiana na benki ya NMB, basi na mimi nitumie nafasi hii kushukuru na kuwapongeza benki ya NMB kwa utayari wao wa kushirikiana vyema ili kuendelea kuimarisha sekta hii ya bima. Kwa maana hiyo basi, na mimi niziombe kampuni za bima kuitumia hii TIRA Trust Account ya NMB kwa mujibu wa maelekezo yanayoongoza utumiaji wa akaunti hii.
Zipo changamoto mbalimbali kwenye sekta ya bima ambazo tunaamini kwa ushirikiano mzuri kati ya benki ya NMB, TIRA na tukiwa na uzoefu mkubwa na tukiwa ni benki ambayo ni kubwa hapa Tanzania, itafika mahali tutapata ufumbuzi wa hizo changamoto ndogo ndogo na zitakuwa sehemu nzuri zaidi ya kuimarisha sekta hii ya bima hapa nchini.
Kampuni zote za bima zitatakiwa kuweka kiasi kisichopungua 50% ya mtaji katika akaunti ya dhamana na zitasimamiwa na mamlaka kama tunavyofanya leo. Lakini amana zitakazowekwa katika akaunti ya dhamana zitawekwa kwenye Benki Kuu ya Tanzania kadiri itakavyopendeza kampuni husika na kuidhinishwa na kamishna. Sifa nyingine ya akaunti hii ni kwamba amana zitakazowekwa katika akaunti ya dhamana, mapato yatokanayo na uwekezaji uliofanywa na kampuni za bima yatarejeshwa kwenye akaunti ya dhamana. Sifa nyingine ni kwamba amana za dhamana zilizowekwa na kampuni za bima zitakuwa sehemu ya mtaji wa kampuni ya bima.